Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? E bwana, tume langu uko safi kabisa. E bwana, kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa. Mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza katika vichwa vyao. Je, ni kweli mtu mzima Harmonize na baby mama wake ambaye ni Kajala Frida wameachana ama hawajaachana? Wamekuwa wakitaka majibu sahihi kabisa kuhusu swala hili ambalo limekuwa likifanya kizungumkuti katika tasnia hii hapa ya habari katika nchi nzima ya Tanzania. Nikwambie tu kwamba kuna viashiria tofauti tofauti ambavyo watu wanaviona ambako wamekuwa wakijiuliza swali hili hapa na kutopata majibu katika mitandao ya kijamii. Basi wamekuwa wakitaka msaada wetu kuweza kutoa majibu sahihi kuhusu swala hili hapa ambalo limekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii. Sasa ni ukweli ninao hapa kwamba Harmonize na baba mama yake ambaye ni Kajala Frida wameachana ama hawajaachana. Ukweli ninao hapa na ushahidi wote ninao hapa katika taarifa hii hapa. Hivyo cha msingi ni wewe kuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho, ili mradi usiweze kupitwa na chochote ambacho nimekuandalia siku hii hapa ya leo. Juzi tunafahamu kwamba Paula Kajala, mtoto wa Kajala Masanja, ambaye ndiye binti pekee katika familia ile pale ya Masanja, alifanya hivi, aliweza kumunfollow mtu mzima Harmonize, lakini pia vile vile mtu mzima Harmonize mwenyewe aliweza kumunfollow mtu mzima baby mama huyo ambaye ama mtoto huyo ambaye ni Paula Kajala, mtoto wa Kajala Masanja. Yani Paula Kajala aliweza kumunfollow Harmonize na Harmonize mwenyewe akaweza kumunfollow Paula Kajala. Sababu haikujulikana mpaka hivi leo katika mitandao hiyo ya kijamii kwa nini Harmonize ameweza kumunfollow Paula Kajala na Paula Kajala ameweza kumunfollow mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Ukiachilia mbali na swala hilo hapo, sasa hivi Harmonize aendi kabisa mazoezini ama aongozani kabisa kwenda mazoezini na bibi mama yake ambaye ni Kajala Masanja, ukizingatia kwamba siku za awali wamekuwa wote wote, yani wamekuwa wakitembea wote kuanzia ukienda dukani, supermarket, kwenye michezo, kwenye gym na vitu kama hivyo, wamekuwa wakiongozana pamoja, lakini sasa hivi wamekuwa kila mtu kivyake vyake. Yani Harmonize ameenda gym peke yake, lakini pia vile hata Kajala Frida amekuwa akienda gym peke yake peke yake. Sasa hiyo ni moja kati ya dalili ambayo watu inaonyesha wazi kabisa kwamba labda kuna kitu ambacho hakipo sawa kati ya Harmonize na mpenzi wake ambaye ni Kajala Frida ambaye amekuwa ni meneja wake katika timu nzima ile ya Konde Gang. Lakini swala ukiachilia mbali swala hilo, moja kwa moja ukienda katika page nzima ya Instagram ya mtu mzima Kajala Frida, pale juu ameweza kuandika kwenye bio yake pale ameweza kuandika vitu ambavyo moja kwa moja ukiviangalia, ukiwa na akili timamu utaweza kugundua kitu ambacho kimejificha kwenye bio yake ile pale ya Instagram. Ukienda katika page ya Instagram ya mtu mzima Kajala Frida, pale juu kwenye bio yake ameandika Kajala Masanja actor mother of Lily Paula Kajala, akaweka kopa, lakini akaandika wife and manager. Umeona? Lakini ukija kwa Konde Boy huku ameandika artist, father and husband, Konde Music Worldwide, Konde Gang. Akaishia hivyo tu, lakini ukiangalia huku utagundua wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kipo sawa. Father and husband. Kwa nini sasa wamekuwa wakiandika hivi, lakini uonesho wao ama ni mtu na mke wake ama ni mtu na mpenzi wake hauko sawa. Kwa nini imekuwa hivyo? Lakini vile vile ukiangalia kwa makini zaidi utagundua kwamba hata juzi mtu mzima Kajala Frida ameposti picha kwenye Insta story yake, na moja kwa moja amekuwa akionyesha wazi kabisa amekuwa akichati na mama yake mzazi. Aliposti picha ambayo imeandikwa hivi my mama, akaandika hivi tumsifu Yesu Kristo, amjambo, mmeamkaje? Kajala Frida akajibu milele amina, shikamoo. Mama yake akajibu marahaba, vipi kufua unaendeleaje? Kajala Frida kujibu, akatoa nyingine message nyingine akaandika kwamba hii ni message ambayo imeforwardiwa. Aliandika hivi, ili moyo upumue, samee namba moja, Mbili, usishindane na mtu tena, kubali matokeo. Namba nne, omba. Namba tano, acha manunguniko, lakini kuna kitu fulani umetendea moyo wako kwa faida kubwa ya baadaye. Na hii ni meseji ambayo inatoka moja kwa moja kwa Crispin Adam. Kajala Frida akaonyesha mkono kushukuru, lakini vile vile akaandika thank you Mamushka. Huyu ni mama yake kabisa Kajala Frida. Hivi ni ishara za wazi wazi kabisa watu wamekuwa wakiweka doti, wakiweka doubt kwamba kwa nini Kajala Frida amekuwa akiwa hana furaha sasa hivi. Je, ni kweli ameweza kuachana na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, ama ndo yale yale ya wiki tatu nyuma, ya miezi miwili nyuma kwamba Kajala Frida alimfumania mtu mzima Konde Boy Bakhresa mitaa ile pale ya Zanzibar? Sasa ukweli ni kwamba Kajala Frida bwana amemfumania tena. Hii ni kwa mara ya pili ameweza kumfumania mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa akiwa na msichana mwingine katika mitaa tofauti kabisa. Hivyo basi Kajala Frida ameweza kumind kile ambacho alikiona kwa mtu mzima Konde Boy, na ndio maana sasa hivi wamepotezeana, yani kila mtu amekuwa akifanya mazoezi peke yake na vitu kama hivyo, lakini pia vile amekuwa Harmonize amekuwa akiomba msamaha kwa kimya kimya, ingawa watu na wambea wameweza kuona kwamba Harmonize anaomba msamaha moja kwa moja kwa bibi mama yake ambaye ni Kajala Frida kwa kimya kimya, watu wasijue kwamba alifumaniwa na vitu kama hivyo vilitokea katika upande wake yeye Harmonize na upande mzima wa Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, yani mambo yamekuwa ni ya moto mno. Yani hawa wapenzi wawili ndio wapenzi ambao wamekuwa wakizungumziwa sana katika nchi nzima ya Tanzania, na ndio wapenzi ambao wamekuwa wakileta kashikashi katika mitandao ya kijamii. Yani kila siku wanafanya tukio hili, kila siku wanafanya tukio hili, matukio yamekuwa ni mengi kweli kweli katika upande wao, yani Harmonize na Kajala wamekuwa wakitisha mno. Sio Kajala peke yake, hata binti yao nazungumzia hapa Paula Kajala amekuwa naye akifanya matukio tofauti tofauti. Yeye pamoja na Harmonize wamekuwa hawaelewani, sijui kwa nini, lakini vitu kama hivi vimekuwa vikiwatokea mara kwa mara. Yani Paula Kajala na Harmonize wamekuwa hawaelewani, yani kila siku wao wamekuwa ni vita, na vita zimekuwa haziishi katika upande wao wa Paula Kajala na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Mambo ni mengi kweli kweli, cha msingi ni wewe kudondosha maoni yako kuhusu swala hili ambalo limekuwa likitrend katika mitandao ya kijamii kwamba je, Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa wameachana kweli ama hawajaachana kweli? Na ni kwa nini Paula Kajala ameingilia mahusiano mama yake na mpenzi wake ambaye ni Konde Boy? Dondosha komenti yako kuhusu swala hili, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.